Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar kupiga hatua kupitia miradi ya maendeleo. Wafanyabiashara Mwanza waomba ugawaji wa vyumba vya biashara katika soko kuu kufanyika kwa kufuata utaratibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar itapiga hatua kubwa ya maendeleo endapo kasi iliyoonyeshwa katika ujenzi wa miradi ya maendeleo itaendelezwa. Taarifa zaidi na Mbwana Mshindo.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipofungua skuli ya msingi ya Michakaini, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo ameeleza kuwa usimamizi mzuri wa miradi ya miundombinu ya barabara, masoko na skuli za ghorofa kujengwa kwa muda uliopangwa ni kasi ya kuigwa mfano inayopaswa kuendelezwa katika kila sekta zote. Amefahamisha kuwa serikali imeitekeleza ilani ya CCM kwa mafanikio makubwa na kuvuka malengo yaliyomo kwenye ilani hiyo katika kipindi cha miaka 4, huku akiongeza kuwa ilani ya CCM iliitaka serikali kujenga mabanda ya skuli 1500, lakini serikali ya awamu ya 8 imejenga skuli za kisasa za ghorofa 35 zikiwa na maabara, maktaba, vyumba vya kompyuta, kumbi za kufanyia mitihani na vyoo vya kutosha.
Kwanza tuwashukuru wakandarasi wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini pili, nawashukuru kwa sababu tumetengeneza mazingira ambayo makandarasi huwa wanaanza kazi kabla hatujawalipa. Hata katika hizi zilizopita tuliwaambia nyie anzeni tu, fedha zikija tutakulipeni. Wakaingia kazini, kazi ikafanyika. Kwa kweli nawashukuru sana. Kwa hivyo leo wanaposema hapa tupe kauli tuanze, mimi nawaamini kwamba wanaweza kuanza. Kwa hiyo tutakaa na Wizara ya Elimu ili tulione hili jinsi gani tutalifanya. Lakini nataka nikwambieni kwa idadi ya wanafunzi iliyotajwa hapa, nyinyi hapa mnastahili kuwa na ghorofa nyingine, haina shaka. Kwa hivyo ndugu zangu, ombi nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuweze kupata skuli mpya hapa nzuri kwa ajili ya wanafunzi wengi mno walioko hapa waweze kusoma katika mazingira mazuri.
Aidha, akijibu maombi ya wananchi wa jimbo la Chake Chake yaliyowasilishwa na mbunge na mwakilishi ya kujengwa soko la kisasa, skuli nyingine ya ghorofa na kituo cha mabasi, Rais Dr. Mwinyi ameahidi serikali kuyafanyia kazi maombi hayo aliyoyaelezea kuwa yana umuhimu kwa jamii. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hamis Abdallah Saidi amesema skuli hiyo imegharimu shilingi bilioni 4.1, ina madarasa 29, vyoo 25, ukumbi wa mikutano, maabara na maktaba. Pia ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1305 kwa wakati mmoja kwa wastani wa wanafunzi 45 kila darasa.
Asante sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema jumla ya shilingi bilioni 42.5 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imesaidia kuongeza uzalishaji na usambazaji wa vitambulisho vya taifa, huku jumla ya vitambulisho milioni 20 vimetolewa na kusambazwa kwa wananchi. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza baada ya kufanya ziara katika Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel Sillo amesema fedha hizo zimeongeza uzalishaji na usambazaji wa vitambulisho, ambapo kutoka mwaka 2023 Watanzania wengi wameweza kupata vitambulisho vya taifa. Licha ya changamoto kusalia, ni baadhi ya Watanzania kujiandikisha mara mbili kwa majina tofauti na hivyo kuchelewesha uhakiki.
Tumia nafasi hii kuwaomba sana Watanzania wote ambao tayari wameshapata vitambulisho kwenda kufuata vitambulisho katika maeneo yao waliojisajili. Na katika hili nipongeze sana Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, mtendaji mkuu na wafanyakazi kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba sasa wamechukua hatua, kwa sababu kuna malalamiko ya wananchi kwamba vitambulisho havipatikani, lakini vitambulisho vimeshazalishwa viko kwenye maeneo yao. Sasa jambo lililofanyika, na ndio maana nampongeza mkurugenzi, Ni kwamba wameanza sasa kuandikia message wale wote ambao vitambulisho hawajachukua. Wataandikia message kwenye simu zao za mkononi kuambia vitambulisho vyao viko kwenye ofisi gani na wakachukue ndani ya muda gani. Kwa hiyo tuchukue nafasi sasa kuomba Watanzania wote wale ambao hawajachukua vitambulisho vyao watapata message kwenye simu zao za mkononi, na hii itapelekea sasa kwenda kufuata vitambulisho vyao na kumaliza kilio cha muda mrefu cha kusema kwamba vitambulisho vyetu havijawa tayari.
Aidha, Sirro amesema NIDA itaendelea kuhakikisha Watanzania wote wanapata vitambulisho vya taifa kwa wakati bila changamoto, tofauti na miaka miwili iliyopita ambapo idadi ya Watanzania waliopata vitambulisho vya taifa ilikuwa ipo chini. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA, James Kaji, amesema ili kufanikisha Watanzania waliojiandikisha kupata vitambulisho vya taifa, wameshaunganisha wananchi kutoka wilaya 87 kati ya wilaya 153 na huduma ya jumbe fupi utakaowaelekeza sehemu ya kuchukua vitambulisho vyao, hasa kwa wale ambao walishapatiwa namba ya kitambulisho cha taifa.
Tumekuwa na changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinaletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe, unapofikisha miaka 18 jitahidi kutembelea kituo cha uandikishaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo inapotokea swala la ajira au kwenda chuoni, tunakuwa na ile mass, watu wanarundikana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu wakati mwingine kuweza kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini ombi jingine, tuna online. Tutatoa namba yetu ya kwenye mtandao ambapo inakuwa ni rahisi ukirejista, ukijisajili kwenye mtandao inakuwa ni rahisi unapokwenda kwenye kituo ni kwenda kupiga picha, na hiyo inapunguza mlolongo wa watu kukaa kwa muda mrefu. Lakini pili, baada ya kuona kilio hiki, wataalamu wangu pamoja na mamlaka tumeanzisha utaratibu ambao umeanza toka juzi. Vitambulisho vyote tumevikusanya kwa sababu vingi vilikuwa katika ofisi za kata, na ambapo kuna wakati mwananchi anaenda anaambiwa kitambulisho hakipo. Kutokana na hilo tatizo tumeweka mfumo ambao vitambulisho vyote ambavyo havijachukuliwa na hasa wale wenye namba, tunaandika message. Kila mtu atapata kwenye message. Nafikiri tukijaribu kutembea kuna baadhi ya, mpaka jana tulikuwa na wilaya 87 kati ya wilaya 153. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 tunahakika kwamba vitambulisho vyote vitakuwa vimeshachukuliwa. Tuwaombe Watanzania wote, baada ya kulalamika twende, na itakapotokea tatizo tuna namba ambayo tumezitoa, mwananchi apige simu moja kwa moja kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu, na litaweza kutatua tatizo hilo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Serikali wilayani Musoma mkoani Mara imesema itawashughulikia maafisa manunuzi, wahandisi, mafundi na mtu yoyote atakayekwamisha kukamilika kwa wakati miradi ya elimu ikiwemo ukamilishaji wa shule mpya za sekondari zinazotarajia kupokea wanafunzi katika muhula mpya wa masomo. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Hii ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka alipofanya ziara ya kutembelea, kukagua na kujionea kasi ya ujenzi hususan wa shule mpya za sekondari zinazojengwa katika baadhi ya maeneo wilayani hapa ili zipokee wanafunzi kwa mwaka huu 2025.
Zipo shule mpya 4 ambazo Mheshimiwa Rais ameweka takribani bilioni 2 kwa maana ya kila shule moja milioni 584. Hiyo tafsiri yake uwekezaji katika sekta ya elimu umeendelea kuimarika. Kubwa tunaendelea kufuatilia miradi ikamilike kwa wakati, ikamilike kwa ubora, lakini tunaendelea kufuatilia thamani ya pesa, na hatutomuonea haya wala huruma fundi yoyote, mainjinia, watu wa manunuzi na wale wote ambao wanazunguka hii miradi. Tunachotaka kuona miradi ikamilike kwa wakati.
Chikoka anasema ni dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuondoa adha kwa wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu, na ndiyo sababu ya ujenzi wa shule nyingi sambamba na mabweni ili kumaliza tatizo la wasichana kupata mimba.
Kuna ujenzi wa mabweni, lengo ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma katika mazingira bora, wanafunzi wengine wanaendelea kubaki pale pale mashuleni ili kuepuka zile changamoto mbalimbali kama mimba za utotoni pamoja na utoro.
Baadhi ya viongozi na wakazi wa wilaya ya Musoma ambao miradi ya elimu inatekelezwa kwenye maeneo yao wanamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutoa pesa ya ujenzi wa shule hizo, na wengine wakieleza manufaa ya ujio wa miradi hii.
Tunashukuru serikali kwa kutujali na kuzingatia umuhimu wa wanafunzi kwa ajili ya kuanza kusoma karibu, lakini pia wazazi na wananchi wamepokea mradi kwa furaha sana kutokana na mazingira ya umbali wa elimu yalivyokuwepo.
Ninamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuwezesha mradi huu wa kujenga shule ya Kwangwa. Wanafunzi walikuwa na shule ilikuwa mbali sana.
Mimi ni fundi, naendelea na ujenzi hapa, kazi inaendelea vizuri. Sasa mimi nanufaika kwa sababu ya kwamba napatia hapo kidogo na mimi kusudi familia.
Miradi ya elimu inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.2 imepitiwa na kukaguliwa katika ziara hii ya mkuu wa wilaya ya Musoma.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Stanislaus Harun Nyongo amesisitiza umuhimu wa majadiliano ya pamoja kati ya serikali na wadau badala ya ukosoaji ili kufanikisha dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 ambayo itatokana na maoni ya wananchi pamoja na wadau. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa kwenu na Nancy Ibrahim.
Akizungumza katika mkutano wa asasi za kiraia AZAC uliojadili mapito ya rasimu ya kwanza ya dira hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam, Nyongo amesema kuwa dhamira ya wadau ni kuchangia mawazo chanya na sio kuikosoa serikali kila mara. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Foundation for Civil Society Justice Novat ameipongeza serikali kwa kuwajumuisha wadau katika mchakato wa uandishi wa dira hiyo. Alisisitiza umuhimu wa kukuza uchumi shindani ndani ya mikoa, akitaja mfano wa ushindani wa kiuchumi wa akaunti za Kenya katika kutengeneza ajira mpya na kujumuisha makundi ya pembezoni. Mkutano huo umeangazia dira ya ustawi wa uchumi wa taifa kwa miaka 25 ijayo, ukilenga kuimarisha ustawi jumuishi na endelevu wa wananchi.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameongoza zoezi la usafi wa mazingira lililofanyika kuanzia eneo la Kamata, Kariakoo hadi Feri kupitia station, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kupokea ugeni wa marais wa Afrika kwa ajili ya mkutano unaotarajia kufanyika Januari 27 na 28 kuhusu masuala ya nishati. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Nancy Ibrahim.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi hilo, Chalamila amewataka wakazi wa jiji hilo kuimarisha usafi ili kuepuka maradhi, huku akiweka msisitizo kwenye soko la Feri kuwa yupo tayari kulifunga endapo halitazingatia usafi, kwani wamekusudia kulifanya jiji hilo kuendelea kuwa kivutio kwa wageni mbalimbali.
Leo tunajiandaa na kupokea wageni ambao ni marais wa Afrika waliokaribishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2025. Marais hawa wanakuja kujadili, wanakuja kusaini baadhi ya mikataba namna njema ya kupeleka umeme kwa wakazi zaidi ya milioni 300 ambao wanapatikana katika bara la Afrika. Inaonekana bara la Afrika kuna baadhi ya wenzetu bado hawajapata umeme katika mataifa mengi ya Afrika. Na kwa mantikio, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa kushirikiana na marais wa Afrika, kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, wameamua na wamedhamiria kwa dhati kwamba sasa wakazi wote karibu milioni 300 wa Afrika na wao waweze kupata umeme. Na kauli mbiu yao inasema ni kuharakisha upatikanaji wa umeme ambao utawasaidia watu wengi sana katika bara letu la Afrika.
Ameongeza kuwa kufuatia ujio wa ugeni huo, baadhi ya barabara zitafungwa kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili kuruhusu ugeni huo wa marais kuingia bila usumbufu, huku akisisitiza kuwa serikali mkoani humo imekusudia kuwekeza kwenye taka zitumike kutengenezea mbolea na umeme.
Hii barabara ya kuja feri kwenda moja kwa moja Hayati, kwenda moja kwa moja Joalotana, kwenda mpaka pale station. Wanapokuja wageni, kwa kuwa watakuwa ni wageni wa Afrika, watakuwa wengi, barabara hiyo tutaifunga kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili wageni wetu watakapokuwa hapa kusiwe na foleni kubwa. Na hili RPC wetu wa Kinondoni, RPC wetu wa Ilala, ma RPC wote wanafahamu na watatoa utaratibu chini ya ZPC kuhusiana barabara zipi zitafungwa kwa muda na magari, bodaboda, bajaji zipite wapi, ili tuwakarimu wageni wetu wanaokuja na wasipate matatizo ya aina yoyote.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila amezungumzia sheria mazingira na adhabu zake kwa wanaoshindwa kufanya usafi kwenye mazingira yao.
Sheria ya mazingira ina adhabu tatu kwa mtu ambaye anazalisha taka, lakini pia Hafanyi kuzizoa zile taka kupeleka mahala panapotakiwa kuhifadhiwa, ziko adhabu tatu. Adhabu ya kwanza ni yeye mwenyewe kuzoa uchafu kwa nguvu, hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni kifungo cha miaka 2 jela, na adhabu ya tatu ni faini isiyozidi milioni 2. Sasa hivi vyote hivi vinaweza vikaenda kwa mara moja au moja ikafanya kazi nyingine akasamehewa. Lakini kwa muktadha huu wa kutunza mazingira ni muhimu sana kutunza mazingira ili kuepukana na adhabu hizo.
Nao baadhi ya wadau na wafanyabiashara wa soko la Feri wamesema wapo tayari kuimarisha usafi, lakini wasaidiwe kwenye changamoto za magari ya taka na upatikanaji wa maji kutoka kwenye pampu ambayo kwa sasa ni mbovu.
Wa mkoa yeye alieleza kwa soko iwe safi, lakini tunaona mazingira mengine yanakuwa hayajakuwa safi. Mfano ukiteremka hapo utakuta uchafu hapo na mafuza yapo. Sasa una maana usafi bado haujatengenea. Ukipita njia hii unaenda pwani, angalieni mtachokuta. Wanakuta pananuka, watu wanarukaruka katika hiyo uchafu. Kwa hivyo ukubwa usafi unatakiwa soko, jua likatua pasiwe na taka. Lakini taka zinaweza kafika leo mpaka kesho ndio ikafika, ndio ikaja gari. Unaona? Vyoo hivi vinaweza vikafungwa hivi watu wasitumie. Habja ni uchafu humo ndani. Kwa hivyo usafi muhimu, lakini bado hawajauweza usafi huu.
Na maji hapa tunayo, maji tunayo ya bahari kutoka mita kadhaa tu kutoka baharini mpaka sokoni hapa. Waturudishie pampu ya kuchukua maji baharini, soko liwe katika hali ya usafi, na inawezekana. Sijajua halmashauri na management hapa kigugumizi iko wapi. Pampu hiyo inawezekana, kwa sababu hata Mjapani ile plani hapa alipokuja hapa alikuta maji hapa hakuna, akachukua pampu ya maji chumvi. Tulikuwa tunasafishia maji ya chumvi.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma kimewaunga mkono waandamanaji ambao ni bodaboda waliopinga vitendo vya jeshi la polisi mkoani humo kutumia nguvu kuwakamata na baadhi yao kuchukua fedha bila ya makosa yeyote. Katibu wa mafunzo, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ameeleza kusikitishwa na vitendo ambavyo jeshi la polisi limekuwa likifanya kwa vijana hao na kulitaka kuanza kutumia sheria. Taarifa zaidi na Isaac Aaron.
Tumechoka kufanyia kazi wenyewe. Tumechoka.
Ni siku ya pili sasa tangu tukio la maandamano lililoongozwa na vijana ambao ni maafisa usafirishaji maarufu bodaboda hapa mkoani Kigoma kwa kile kinachodai kuchoshwa na vitendo vya jeshi la polisi kuwaelekea. Chama tawala CCM kimeweza kuwaunga mkono vijana hao kwa kueleza hiyo ni ajira rasmi ambayo jeshi la polisi linapotekeleza majukumu yake basi linapaswa kutumia sheria na kanuni za usalama barabarani na sio kutumia mabavu.
Sasa kama Chama cha Mapinduzi tunaitaka jeshi la polisi na wenye mamlaka juu ya shughuli za usafirishaji katika mkoa wetu kuangalia utu katika masuala yote wanayofanya, kwa sababu shughuli inayofanywa na bodaboda ni shughuli halali kwa mujibu wa sheria, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mchango wa maafisa usafirishaji katika nchi hii kwa ajili ya kukuza uchumi, lakini pia ni ajira ambayo inawasaidia kuweza kumudu maisha na kugharamia shughuli mbalimbali binafsi, lakini pia za kitaifa. Sasa kama kuna makosa au changamoto ambazo wao wanazo kama waendesha bodaboda, basi jeshi la polisi lizingatie utaratibu wake wa kila siku wa ufanyaji kazi ili kukabiliana na changamoto hizo.
Jitihada za awali ambazo zimefanyika hadi sasa ni mkutano baina ya serikali, jeshi la polisi na bodaboda, ambapo mambo kadhaa yamefikiwa ikiwemo upatikanaji wa leseni, NIDA na kutimiza mahitaji ya kisheria katika vyombo vyao.
Tumekubaliana sawa sawa, tumekubaliana tunaanza kushughulika na NIDA sawa sawa. Nyosha mikono tuone kukubaliana. Sawa. La tatu tumekubaliana na katika kushughulika na NIDA, maana yake Jumatatu tunapata nini? Majina, si ndio? La tatu tumekubaliana, si ndio? La nne ambalo tumekubaliana sasa ni kwamba tunarudi barabarani sawa sawa, kwa amani na utulivu, tunaendelea kutii sheria zote, si ndio bana? Huku tunatafuta nini? Tumekubaliana hapo, sio na wasiwasi wanangu.
Licha ya makubaliano hayo kuonekana kuwa na tija kwa pande zote, lakini baadhi ya maafisa usafirishaji maarufu bodaboda wameeleza kuwa na sintofahamu ya ufanyaji kazi katika kipindi hichi.
Walitakiwa tuambie kwamba kipindi hichi mwenyewe mnapata elimu, hamtokamatwa, ili tuwe huru kufanya kazi. Kama amesema mbali na kusoma, lakini takiwa tupeleke hesabu za nani? Za bosi. Sasa tunapelekaje hesabu za bosi wakati bado unakamatwa?
Upande wetu sisi tutafata vyote walivyoamrisha na tutajitahidi kufata utaratibu wote walioweka, ikiwemo kusoma na kufata taratibu za sheria barabarani. Pia tutakuwa pamoja nao kwa taarifa yoyote ile ambayo itakuwa ni chanzo cha vurugu ya barabarani.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wameiomba halmashauri ya jiji hilo kufuata utaratibu mzuri wa ugawaji wa vyumba vya biashara katika soko kuu la kisasa ambalo linatarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni. Taarifa zaidi na Emmanuel Meshak.
Ombi hilo wamelitoa katika kikao kilichowahusisha wafanyabiashara na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji hilo Kihomoni Kibamba, kilicholenga kupata ufumbuzi wa mambo mbalimbali katika soko hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wamekuwa na hofu ya kutorejea katika soko hilo kutokana na kuwepo kwa mkanganyiko wa watu zaidi ya 30 kuomba nafasi katika chumba kimoja.
Pewa ilani, sisi tutapewa kipaumbele ambao ni wenye ilani kurudi soko lile. Lakini sasa kuna mchanganyiko kwa sababu katika eneo moja au chumba kimoja kimeomba watu zaidi ya 30, watu zaidi ya 10. Sasa na wote tuna vigezo, itakuwaje?
Wasiwasi wetu ulikuwa kwamba wale ambao tulipisha mradi tukaenda sokoni kule na tukakaa kule, tukawa na wasiwasi kwamba tena hatutapata nafasi ya kurudi sokoni, na ambapo sisi biashara zetu ndizo hizo tulizoea kukaa sokoni. Kwa hiyo tulikuwa na wasiwasi kwamba sisi tuliopisha mradi hatutapata tena nafasi ya kurudi kwenye mradi, kwenye soko tena, wataingia wengine. Lakini kumbuka kwamba sisi tulikuwa pale na tukapisha tukaenda kule. Sasa tuna imani kwamba tutarudi tena.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania katika mkoa wa Mwanza, Patrick Masagati, ameeleza kuwa utaratibu wa ugawaji wa vyumba vya biashara katika soko hilo haukufuata misingi iliyo bora.
Tunaona utaratibu wa ugawaji ama upokeaji wa tangazo la tenda hii haukufuata misingi bora ya ugawaji, licha ya kwamba hata gharama ya uchukuaji fomu ya maombi ya tenda yenyewe ilikuwa ni kubwa zaidi. Shilingi 100,000 katika vyumba, katika meza na vitu kama hivyo ilikuwa ni maeneo makubwa sana. Kwa hiyo leo sisi na wafanyabiashara wenzetu tumekuja kwa mkurugenzi na bado tumeendelea kusisitiza kwamba mabadiliko yanapaswa kufanywa ili kusudi kipaumbele kitolewe kwa wale ambao walikuwa wanalitumia soko mwanzoni, kwa maana ya kuainisha maeneo. Yani kama ni Mr. X alipaswa kuombea namba 1, chumba namba 1, Mr. Y alipaswa kuombea namba 2, Mr. kadhaa ameombea namba 3. Kufanya hivyo watakuwa wamefanya vyema sana, na watu watakuwa bado wamejiridhisha kwamba haki hiyo itatekelezwa.
Akitoa ufafanuzi wa maswali ya wafanyabiashara hao juu ya ugawaji wa vyumba katika soko hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba ameeleza kuwa wafanyabiashara wote wa zamani watakaokuwa wamekidhi vigezo watapata kipaumbele.
Biashara wa zamani ambao wote ambao watakuwa wamekidhi sifa, kwa maana ya sifa, ndio maana hata kwenye tangazo tuliweka kwamba wale wafanyabiashara wa zamani watapewa kipao mbele, sio watapata, ila watapewa kipaumbele wakikidhi vigezo. Kwa hiyo wale wenye sifa watapata kipaumbele, sawa, na wale wengine walioomba baada ya kuwa hawa ambao wa kipaumbele kwamba wamepata vile vitakavyobaki, na wale wengine ambao hawakuwepo na wenyewe watapata nafasi kupitia mfumo wa Tausi.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi katika vitongoji na vijiji mbalimbali huko Mabama wilayani Uyui mkoani Tabora Wameanza kunufaika na nishati ya umeme kupitia mradi wa umeme kitongoji kwa kitongoji unaoratibiwa na wakala wa nishati vijijini REA ambao unatekelezwa kwa muda wa miaka miwili. Zaidi ya shilingi bilioni 18 zitatumika katika mradi huo. Taarifa ya Joseph Ndau inasomwa studio na Mbwana Mshindo.
Kuzinduliwa kwa mradi huo wa umeme wa kitongoji kwa kitongoji ni ishara tosha inayoleta matumaini kwa mradi huo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na wakazi wa vijiji na vitongoji vya kata ya Mabama na maeneo jirani.
Hapa kwetu Mwegerezi. Na furaha kubwa sana, na tajenga ushirikiano na wenye mradi huu ili kuhakikisha kwamba miundombinu itakayowekwa basi itakuwa salama.
Kwa muda mwingi tulikuwa hatujapata umeme kitongoji chetu cha Mwegerezi. Kwa sasa hivi tunashukuru Samia, Mwenyezi Mungu amjalie na kutuletea swala la umeme.
Kwa kweli haya mambo yanakuwa kama miujiza. Tulikuwa tumezoea kuona maendeleo haya yapo mijini, lakini leo hii tunapata maendeleo mazuri vijijini, tena kwa wale wana vijiji wa chini kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki, nimefurahi sana.
Wilaya ya Uyui yenye majimbo mawili, REA inatekeleza mradi huo wa kusambaza umeme kwenye jumla ya vitongoji zaidi ya 30 kwa awamu hii. Akizindua mradi huo, mkuu wa wilaya ya Uyui Mohamed Mtulia Kwaku amewataka viongozi na wakazi wa vijiji na vitongoji hivyo kutumia nishati ya umeme kubadili maisha yao kiuchumi.
Umeme ni maendeleo, na Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya haya kwa sababu anahitaji wananchi wake waweze kuwa na maendeleo. Na leo katika kata yetu ya Mabama tumeweza kuzindua mradi huu.
Na kuwahakikishia wananchi miradi yote ambayo wakala amepewa dhamana ya kuifanya tutahakikisha inatekelezwa kwa wakati na kwa ubora unaostahili kwa kushirikiana na wenzetu wa TANESCO ambao ndio wanashiriki kutoa huduma za mara kwa mara. Sisi tunakuja na mradi, tukishamaliza tunamkabidhi TANESCO ili aendelee. Kwa hiyo tunashirikiana kwa karibu sana kuhakikisha huduma hii inaendelea.
Kando na hapo, mkuu huyo wa wilaya Mtulia Kwaku akatoa onyo kali kwa wananchi ambao wanahujumu miundombinu ya umeme.
Asante sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.